Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Habari yako mheshimiwa?
Nzuri.
Habari za Kisarawe?
Salama kabisa.
Okay, kwanza awali yote niseme tu umependeza.
Asante.
Okay, leo tumeona hapa umetangazwa kuwa ni mgeni rasmi. Ulijisikiaje baada ya kupewa taarifa hii kwamba utakuwa mgeni rasmi katika shughuli adhimu kabisa ya leo?
Ni furaha na namshukuru Nandy kwa heshima hii. Nadhani ni njema vijana kwa vijana tukipeana support kama hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa heshima hii.
Okay, na una neno gani lolote kwa Nandy kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa, so neno lolote kwake?
Kwanza nimpongeze kwa kuweza Mwenyezi Mungu kumbariki kuweza kufanya kumbukumbu hii ya siku yake ya kuzaliwa, lakini pili niendelee kumshauri amtangulize Mungu mbele. Bado yeye ni kijana mdogo sana na ameonyesha jitihada kubwa na mafanikio makubwa kupitia sanaa ya mziki, na nimtakie kila laheri, aendelee kuweka targets kubwa zaidi, aendelee kuweka target ya mziki wake kufika kimataifa, kazi yake kufika kimataifa, na yeye aendelee kujitangaza vizuri na kutangaza nchi yetu ya Tanzania. Na asitoke kwenye reli, asitoke kwenye mstari, aheshimu kazi yake, aendelee na nidhamu hii hii ambayo ameanza nayo, asilewe sifa. Cha msingi asitoke kwenye reli. Yeah.
Okay, nyimbo gani ya Nandy inakuvutia sana?
One Day.
One Day, kwa nini?
Na nimependa alivyoimba na maneno yake na jinsi alivyopangilia mashairi yake. Ameweka hisia sana kwenye ule wimbo.
Okay, turudi katika majukumu yako ya kiserikali. Nazungumzia wilayani Kisarawe. Tunaona tangu mheshimiwa alivyokuteua, naona umeenda kabisa kwa kasi ile ile ambayo kama slogan ya awamu yetu ya tano inavyosema, hapa kazi tu. Okay, kulikuwa kuna kero ya maji, tumeona kuna miradi ya maji ulienda kufungua. So far mpaka sasa hizi ule mradi wa maji umefikia wapi?
Kwanza niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamini vijana, kushika kwa kuwapa dhamana mbalimbali ndani ya serikali. Na sisi kwa imani hiyo ambayo ametupa hatuna budi na kufanya kazi, tena kazi kwa bidii, kwa kasi ambayo anaitegemea kutoka kwa vijana. Vijana hatuwezi kuwa sawa sawa na watu wenye umri mkubwa, lazima tuoneshe utofauti, lazima tuwe na kasi ya ajabu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatupa nguvu na afya kufanya kazi hizi kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais anaitarajia. Kuhusiana na kero ya maji, kero ya maji nadhani mpaka mwakani itakuwa imepungua kwa asilimia kubwa tu ndani ya wilaya ya Kisarawe. Tuna mradi wa maji sasa hivi ambao unaendelea pale Mnarani chini ya DAWASA, ambao ni asilimia, ambao ni mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 10, na kuna mpango mkakati sasa hivi eneo la Kisarawe likaanguka kwenye, likawa eneo zima la Kisarawe likawa chini ya DAWASA, ambayo itasaidia kupata maji safi na salama na ya uhakika katika wilaya nzima. Na hii itakuwa ni mara ya kwanza tangia wilaya ile kuundwa kupata maji ambayo ni safi, salama na ya uhakika.
Hongera sana mheshimiwa kwa hatua hiyo.
Asante, na tunashukuru viongozi wote wa wilaya na wa mkoa kwa kuangalia shida za Watanzania wa Kisarawe na hasa wale Watanzania wanyonge.
Okay, tumeona ulikuja na program ya kupunguza zero, I think. Tokomeza zero Kisarawe. So far mpaka sasa hizi imefikia wapi?
Wanafunzi wote wamekaa kambi, wamekaa kambi chini ya serikali kwa miezi mitatu, wameanza mitihani yao ya mwisho Jumatatu iliyopita, na nadhani watamaliza ndani ya wiki mbili zinazokuja watakuwa wamemaliza mitihani. Inaendelea vizuri, bado tunaendelea nayo. Mwakani tutaanza mapema zaidi maandalizi na kuhakikisha kwamba miundombinu ya kufundisha na kusomea yanaboreshwa ndani ya wilaya ya Kisarawe.
Okay, labda swala la mwisho, umejipangaje kwenye program nzima za kumempower mtoto wa kike, kumkomboa tuseme sijui?
Siku ya mtoto wa kike tuligawa baiskeli 50. Tuna mpango mzuri tu kabisa, na mwezi huu tutazindua mpango wetu wa kugawa pedi bure.
Na tumekuwa tukifanya program mbalimbali za kumwezesha mtoto wa kike katika masomo ya sayansi. Mwezi wa 9 tulikuwa tuna wiki ya sayansi, lakini wiki mbili zilizopita tulikuwa tuna wiki ya kukodi, coding ambayo ilikuwa maalum kwa watoto wa kike wa shule za msingi kushirikiana na taasisi ya Apps and Girls na wakishirikiana na UNESCO. Kwa hiyo mipango iko mingi na programu zetu nyingi zinajikita zaidi katika kuwasaidia watoto wa kike wakapata mafunzo na uelewa mbalimbali juu ya hatima ya maisha yao.
Okay, nashukuru sana mheshimiwa, nikutakie kazi njema katika ujenzi wa taifa.
Asante, karibu sana Kisarawe.
Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.